Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji chaneli NDAUKA Islamic TV. Hapo mnavyoona ni katika maeneo ya msikiti ambao niliweza kufanya ziara ya kidini. Pia kuna eneo mtaona nimeweza pia, na washukuruni kwa wale ambao wote wanaofuatilia NDAUKA Islamic TV, na washukuruni sana, endeleeni kufuatilia ili tupate taarifa mbalimbali.
Muhammad Rasulullah,
La ilaha illa Allah, Muhammad
Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah, ya
La ilaha illa Allah, Muhammad
ya Rasulullah.
Rasulullah.
Shifaullah Salamu Ta'ala Malik Limuluki la Muhammad Rasulullah Salatullahi Alhamdi Muhammad khairu khaliqillah ya la ilaha Allah Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah, ya la ilaha illa ya Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah, ya la ilaha ya Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah, ya la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA Islamic TV. Leo nipo katika Madrasati Ikrami iliyokuwepo Kilungule katika wilaya ya Temeke. Hapa tupo na ustadhi Yasini atatusomea Qur'ani tukufu, alafu baadaye tutaendelea na vipindi vyetu vingine. Karibu tujiunge nasi kwa ajili ya kusikiliza Qur'ani tukufu na maneno yake Mwenyezi Mungu Allah hadha wa jala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. وقرآن الفجر. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Takbir.
نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuli nabiyil karim wa nahnu ala dhalika mina shahidina wa shakirina walhamdulillahi rabbil alamina. Sasa tunatoka kwa Ustadhi Yasini tunaenda kwa Khalifa atatusomea huladi wa Twarikatil Qadiria. Mpenzi mtazamaji wa NDAUKA Islamic TV, usikose kusubscribe na kushare ili watu wengine waweze kupata taarifa zetu zinazoendana na mambo ya kidini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na maneno ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala. Karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA Islamic TV. Leo NDAUKA Islamic TV imeweza kuja katika Madrasati Saadati Ikrami iliyopo Kilungule. Hapa tumeweza kukutana na Maalimu Kiba, atatueleza mambo mawili ambayo yeye atakayekuwa amejaliwa nayo na kuandaa. Mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika NDAUKA Islamic TV, jiunge nasi kwa ajili ya kusikiliza mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ikumbukwe pia madrasa hii ni Kadiria. Atatueleza nini maana ya Kadiria, na tumeanza na kalima. Kalima inamaanisha nini ili watu wengine wajue. Ustadhi Kiba, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka Allahumma ya man awdaha lana shari'ati Muhammadiyya tulqan wa sihhatan li talab al-ankihati al-mardiyya wa ahlala min hara'i al-albaris ayat al-qur'aniyya wa min al-imam ma malakat aydina min atayati saniya wa ashhadu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tudkhil jihatika wa jannatika al-aliyya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila kafati al-iraq al-arabiyya wal-ajamiyya wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotanguliza kusema kwamba tupo katika madrasa ambayo madhehebi ya tarika, vijana wanamsoma shekhe wetu Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Lakini pia tumeanza na kalma. Hii ni kalma ambayo wengine yawezekana pia wakawa na shaka nayo. Kalma ambayo tumeitamka ni ile ile kalima ambayo inatamkwa pindi tu mtu yoyote anapotoka katika dini nyingine kuingia katika Uislamu, ni shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna maneno mageni, lakini yawezekana pia mtu akatingwa kwa njia ambazo zimetamkwa maneno kupitia. Kwa nini tupitie huko? Hayana mushkili, vitabu vingi vimeelezwa, lakini si msemaji wa kusema kwamba nitoe kitabu gani kimesema, kwa sababu bado sijafika. Lakini kalma toka kwa mashekhe waliopita, maimamu wetu pia wamegusa huko, hakuna mushkili kwa hilo. Kwa hivyo hiyo kalma ni ile ile shahada ambayo anatamkwa mtu pindi anavyosilimu. Ni kalma hiyo tumeigeuza, baada ya kusema ashhadu la ilaha illa Allah, sisi tukaipitishia kwa njia nyingine.
Naam, Mwalimu Kiba, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji NDAUKA Islamic TV, kama tulivyomsikia mwenyewe anaeleza kamila.
Kalima ni neno la Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala, na neno hili linatumika sehemu zote. Wakati mtu anatoka dini moja kuingia katika dini ya Uislamu, basi neno hili huwa linatumika sana. Lakini kalima kama tulivyomsikia anasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala. Chuo hiki kinasomwa na Qur'ani tukufu, lakini pia na maneno ya na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tumelisi kutoka kwa mashehe zetu Abdul Qadir Jilani Aziz.
Qaddasallahu
Kwa hiyo hapa tutaendelea na kipindi chetu. Ostadi, tueleze katika miongoni mwa masomo ambayo munafundisha ni masomo aina gani la Shekhe Abdul Qadir? Utatueleza, karibu.
Naam, miongoni mwa masomo ambayo tunayofundisha yako maneno ambayo amesema Abdul Qadir mwenyewe, japokuwa wengine pia maneno yaliyosema Abdul Qadir yanawatia shaka, lakini ni maneno ambayo ameyatoa kwenye Qur'ani. Kama ingekuwa maneno tu ya kutunga mwenyewe, basi asingekuwa ni mtu wa peponi. Maneno akitunga basi anaangalia na Qur'ani inaendaje. Na sisi pia wanafunzi tunajitahidi kuwafundisha miradi ambazo zimetungwa na Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-azizi, lakini pia nyiradi ambazo ametunga Sheikh Wesu, vijana wako wanasoma hayo na ndio mafundisho. Lakini pia tunawafundisha Qur'ani, lakini pia hadithi pia wanazipitia, wanafundishwa wafahamu hilo. Yawezekana tusiwajue wote, tusiwapitishie, lakini wawili watatu inshallah, kama fursa itapatikana, basi mtawasikia inshallah wanasema maneno hayo.
Naam, Ostadhi Kiba, hivyo namna alivyokuwa amezungumza na amesema kama nafasi itapatikana na nafasi inapatikana, tutaomba kwa ridhaa yako ili tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa vijana wetu Almadrasati Saadati Kirami, ili wapenzi watazamaji msikose kusubscribe, kulike na kushare. Ukienda YouTube andika NDAUKA Islamic TV, ukienda TikTok andika Ndauka TV, ukienda Instagram andika Darwesh Dua, ukija Facebook andika Darwesh Dua. Kwa yote yanawakilishwa kwa NDAUKA Islamic TV. Tuendelee, usitoke kwenye skrini ili tupate neema za Allah hadha wajala. Na wawe mzazi ambao hujamleta mtoto wako chuoni, tunakuomba umlete, na kama tunavyoona watoto wapo shamla shamla. Ostadi, naomba kwa ridhaa yako tuweze kujiunga na watoto waweze kutupa maneno mawili matatu. Karibu.
Fursa hiyo ipo na inapatikana sasa hivi. Maiki tunapeleka kwa vijana. Wa kwanza ambaye atakayetufungulia panzia hili.
Kwa majina naitwa Bad bin Yasin Mbogo, nasoma katika Madrasa Sadat Kiram Al-Qadiria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah ambaye ameweza kututoa majumbani na tukafika katika kiwanja hiki kitukufu, mahala hapa patukufu, si kwa ujanja wetu isipokuwa ni kwa taufiki yake Allah subhana subhana, na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amefanya jitihada kubwa kuhakikisha anatutoa katika viza na kutuweka katika nuru. Ayuha alhadhirun, yenye mrudhuria, min alabai wal ummahati, akina baba na akina mama. Ana talib, mimi ni mwanafunzi, min madrasat Saadatul Kiram Alqadiri, nasoma katika madrasat Saadatul Kiram Alqadiri. Waqaftu ladaikum, na nimesimama hapa mbele yenu, likai udhakirakum, Ili nipate kuwakumbusha. Kama qala Allah subhana, kama alivyosema Allah subhana, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Fadhakkir, kumbusha, fa inna dhikra, hakika ya ukumbusho, tanfa'ul mu'minina, utafaa wenye kuamini. Madatul yaumi, mada yangu ya leo, sira risalatu sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ujumbe bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alqur'ani alkarim, Qur'ani ni kitabu, kitabullahi ta'ala, cha Mwenyezi Mungu subhana. Allah anzalahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah amekiteremsha hicho kitabu bimaana Qur'an kwa bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lamma arsalahu lihidayati nnas, zama alipomleta ni kwa ajili kuja kuongoza watu katika njia iliyonyoka, la iwaja, si yenye kupinda. Lamma nazala alquran, zama alipoteremsha Qur'an ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, hafidhahu, alihifadhi hiyo Qur'an. Wa amara alkutaba bikitabatihi, na akawaamrisha waandishi kuiandika hiyo Qur'an. Wa hatha nnasa ala hifdhihi, na akawahimiza watu wataka kuhifadhi hiyo Qur'an. Fakatabuhu, basi wakaiandika, wahfidhuhu, na wakahifadhi. Kaifa ntakala ila albiladi albaidi, vipi ilikwenda katika miji ya mbali. Kataba sahabatu masahifa, basi wakaandika masahaba misahafu. Wa arsaluha ila albiladi alkabirati, na wakaipeleka katika miji mikubwa. Fakataba nnasu minha masahifa, basi wakaandika watu kutokana misahafu, lahum, iliyopelekwa kwao. Wakathura hafidhul Quran, na wakawa wengi waliohifadhi Quran. Idhan, kama ndo hivyo basi, na wosia pamoja na kujihusia mimi mwenyewe, tufanye hima na jitihada, tunakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Quran. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama tulivyomsikiliza huyo mwanafunzi wa Almadrasati Saadati Alkiram, amesoma, ameweza kuwakilisha vizuri. Naomba tujiunge nasi, usitoke kwenye skrini NDAUKA Islamic TV. Dada yeyote aje kwa ajili ya kufikisha ujumbe.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah, Allah ambaye ameweza kututoa majumbani na tukafika katika kiwanja hiki kitukufu, mahala hapa patukufu, si kwa ujanja wetu isipokuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji NDAUKA Islamic TV, tumetoka kwa watoto, sasa tunakuja kwa shekhe, atajitambulisha. Tupo katika Madrasati Saadati Kiram, atajitambulisha alafu tutaendelea na kipindi. Karibu ostadhi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhyiddin Salum Rashidi au Maalim Kaseti maarufu.
Naam, Ustadhi Kaseti, tunaona wanafunzi wapo motomoto pamoja na mwalimu wao. Unatueleza nini leo juu ya masomo haya yanayofundishwa ya Mwenyezi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wa jala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini hamujaishia kwenye hadithi tu, bado katika mila ya mashehe wetu Abdul Qadir Jilani Kadisamiul Aziz, unatueleza nini? Unatufundisha nini? Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Inshallah, hapa ni madrasa Saadatul Kirami. Hii madrasa imeanza mwaka 2018. Tulikuwa tunasomea ndani mwetu kwenye varanda yangu pale kwenye sebleni, lakini tukapata wafadhili, tukapata eneo kama hili, basi tukapata tukatafuta tafuta watu wanatusaidia, ikitokana na michango ya wazazi na nini, tukapata hili jengo, lakini jengo halijakamilika. Jengo letu halijakamilika, tumepata chumba kimoja hiki ndio tumefunika hivyo, lakini vyumba viwili bado vinahitajika sadaka zenu.
Naam, wapenzi watazamaji wa NDAUKA Islamic TV, kama alivyoeleza Ustadhi Kaseti, amesema hii madrasa imeanza na 2018 na kipindi imeanza walikuwa wanasomea ndani mwake, lakini baada ya kuwa kwamba Mwenyezi Mungu ameleta neema zake, basi wakajitokeza wafadhili wadau, ndiyo ikapatikana eneo na wamejenga, lakini pia eneo hili bado halijaisha. Sehemu yoyote, mdau yoyote unataka kumkopesha Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala, basi tunakukaribisha, karibu kwa Ustadhi Kaseti. Yeye mwenyewe atajieleza namna gani ya kumpata, yeye anatambua.
0687 20 55 61, 0687 20 55 61. Ukinipigia hapo utanipata bila mashaka katika hizo namba hizo zo mbili.
Naam, kama alivyokuwa amejitambulisha, kutokana namna ya kumpata ameweka namba zake hapo kwa mdau yoyote Tanzania na nje ya nchi. Tunaomba, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala. Hii inaenda moja kwa moja kwake yeye, utapata neema zake. Lakini Mwenyezi Mungu amesema wamal hayatu dunya illa mataul ghururi ma'idakum yanfadu wa ma'ida Allahi baqi. Amali zote ambazo umezichuma kutumia mikono yako zote utaziacha hapa duniani, zitabaki ni zile ambazo umezitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala. Tunakukaribisha, karibu katika Madrasat Saadati ili uweze kupata neema na kujiwekeza kwa Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala. Yeye hapa yupo na wanafunzi. Ostadhi, una wanafunzi wangapi?
Alhamdulillah, sasa hivi nina wanafunzi wapo kama 52. Wanafunzi tunao kama 52 na bado tunakaribisha wanafunzi.
Naam, wanafunzi wapo 52. Wa kike wapo wangapi na wa kiume wangapi?
Wa kike wapo kama 22. Sasa wanayebaki utajua watakuwa bado wangapi.
Okay, na hapa ili watoto wajiunge katika madrasa hii wanajiunga kwa utaratibu gani?
Kwa utaratibu hapa unachukua fomu shilingi 5,000, mwisho wa mwezi shilingi 3,000, na kila Jumamosi unatoa sadaka shilingi 300.
Naam, wapenzi watazamaji, huyu amejitolea, lakini katika kujitolea na yeye pia anatakiwa kuishi. Tujue kabisa hata yeye alivyokuwa anasoma, hajasoma hivi hivi, alikuwa anawatumikia mashehe, na hivyo ndo inavyotakiwa. Mchango unavyotoa 5,000 ni ndogo na 3,000 ni ndogo, na yeye aweze kuishi. Wapenzi watazamaji, karibu, usikose kusubscribe, kushare video zetu kwa watu mbalimbali, ili uweze kupata neema za Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala kuanzia hapa duniani mpaka akhera. Lakini pia pamoja na hivyo, tunakukaribisha katika Madrasa Saadati Kirami iliyopo Kilungule, namna alivyojitambulisha mwenyewe, namna hivi tueneze dini ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wetu bila kuwapeleka madrasa basi wataharibika, na wengine kama tunavyoona wanajiunga katika ushoga na wengine wanajiunga katika makundi mbalimbali ambayo sio taswira nzuri kwa dini wala kwa ubinadamu. Tunaendelea. Ustadhi, unatoa neno gani la mwisho kwa wapenzi watazamaji ili Ndio waweze na wao kufaidika. Karibu.
Neno langu la mwisho zaidi ya kuomba msaada, watusaidie ili jengo likamilike, na watakaotoa wapotezi. Allah mwenyewe amesema wa aqridullaha qaridan hasana. Allah mwenyewe anasema munkopeshe Mwenyezi Mungu makopesho mazuri. Kumkopesha Mwenyezi Mungu usio umpe hela Mungu, utoe kujenga kama madarasa namna hii, ndio unamkopesha Mungu, Allah ndio atakulipa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajidu inda Allah. Haujapoteza ukitoa, ujue Mungu atakulipa tu siku hiyo ujira yako kile ulichokitoa. Chochote ulichotoa Allah atakulipa. Jitahidi kutoa sadaka yako kwa ajili ya ujenzi wa darasa hili. Mpaka sasa hivi choo hatujakipata, pamoja kuwa tumeshaanza kuingia chumba kimoja hiki tunasomea, lakini bado choo, bado vyumba vingine. Jitahidi kuja mwenyewe, njoo paone, uje utoe sadaka zako vizuri. Usitoe bila kuja kupaona, njoo paone, uridhike, utoe sadaka zako. Na sio lazima utoe mikononi, nipe fedha yako. Hata kama ukija mafundi wako ukaja kujenga, mimi niko radhi. Ndio hayo.
Naam. Namna hivyo tulivyomalizana na Sheikh Kaseti kutoka Almadrasati Saadati Kirami Kadiria. Hapa tutamalizana kwa dua maalumu ambayo itasomwa. Tutawaombea wale wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA ISLAMIC TV, lakini na viongozi wetu wa serikali na Tanzania yetu, ili tuweze kuweza kupata faida ya usalama zaidi. Karibu tuendelee nasi Kadiria iliyopo Kilungule kwa Ustadhi Kaseti. Hapa nyuma yangu mnavyowaona ndio wanafunzi ambao wanasoma katika chuo hiki. Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA ISLAMIC TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. NDAUKA TV